Licha ya Wizara ya Maji na Umwagiliaji kwa kushirikiana na halmashauri mbalimbali nchini kushiriki kikamilifu katika kutekeleza miradi ya maji vijijini, imebainika kuwa changamoto kubwa bado iko katika usimamiaji wa miradi hiyo kutokana na jumuiya za maji na serikali za vijiji zinazokabidhiwa miradi hiyo ya maji kushindwa kuitunza na kuiendesha ipasavyo, na matokeo yake lawama hutupiwa halmashauri hizo pamoja na wizara husika. Taarifa ya mwandishi wetu inafafanua zaidi.
Baadhi ya wakurugenzi walioshiriki kikao kazi cha kujadili usimamizi wa miradi kupitia mradi wa Lipa kwa Matokeo Sasa unaotekelezwa na Wizara ya Maji na Umwagiliaji wamesema jumuiya za watumiaji pamoja na wananchi waliopewa dhamana ya kusimamia miradi hiyo hawana uelewa wa kutosha juu ya namna ya kutunza miradi hiyo ili iweze kutoa huduma kama ilivyokusudiwa.
Changamoto kubwa ambayo iko kwenye halmashauri yangu ni jumuiya za watumiaji maji KOSO. Kwenye hizi jumuiya tumepata changamoto kubwa sana juu ya uelewa na usimamizi wa hii miradi kuweza kufanya iwe endelevu. Lakini naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Maji imetutumia fedha ili tuweze kuendesha mafunzo kwa wananchi wapate uelewa wa nini umuhimu wa wao kuwa sehemu ya ile miradi.
Inapokuwa imekabidhiwa katika level ya chini. Kwa uzoefu wangu kwa miezi 9 ambayo nimekuwa mkurugenzi, nimeona changamoto mbili kubwa. Moja ni za kisiasa. Kwa maana hii unakuta kwamba viongozi wale wa kijiji ambao walichaguliwa, kuna matabaka mawili, kuna aidha wa upinzani pamoja na chama tawala.
Swala la msingi ni kufahamu afya inaanzia kwangu, afya inaanzia kwako. Ulinzi wa watoto wetu ni afya zao, unaanzia kwenye afya zao, na hili ni jukumu la mwananchi mmoja mmoja. Kwa hiyo tunapoleta miradi ya maji, tunapeleka miradi hii kwa wananchi, ni mali ya wananchi, sio mradi wa wafadhili, sio mradi wa halmashauri, ni mradi wa wananchi, kwa sababu wao ndio wameweka serikali madarakani.
Kwa upande wake, mkurugenzi msaidizi Wizara ya Maji na Umwagiliaji, Mhandisi Jackson Mutazambwa, amesema wizara yake imekwisha tambua halmashauri zenye changamoto, hivyo mradi wa Lipa kutokana na Matokeo, yani Pay by Results, utasaidia kwa kiasi kikubwa kuondokana na changamoto hizo.
Kwa hiyo tunataka swala la uendeshaji na matengenezo ambao wanasema O&M liwekewe uzito, lilikuwa limeachwa. Kwa hiyo huu mradi, hii nani ya payment by results ambayo tunaifanya hii malipo kwa matokeo ni hela kama motisha kwa halmashauri kwamba ikiweza kuhakikisha kwamba mradi inayofanya kazi yote iliyojengwa inafanya kazi, basi anakuwa vituo vyote vinafanya kazi, kuna hela anapata.
Kutoka Dar es Salaam ni Kibwana Dachi.